Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nimeona mtandaoni toka jana juzi kuna kaklipu kanazunguka ka Mheshimiwa Mpina, na ninayezungumza ni mimi, usiingie 18. Na kale kaklipu kamechukua ka sehemu ambako inaashiria mimi nilizungumza kwenye mchango wangu, halafu kameunganishwa kakawekwa kwenye hotuba ya Mpina. Mheshimiwa Spika, mimi kweli nililalamika sana kuhusiana na bwawa la Mwalimu Nyerere kulingana na taarifa iliyoletwa na waziri wa nishati, na mimi ni mjumbe wa kamati. Na baada ya yale majibu sikukata tamaa mheshimiwa, nilifuata utaratibu kwenda kwa mwenyekiti, na mwenyekiti na wajumbe tukakubaliana, tukakuomba kibali cha kwenda kukagua mradi. Mimi ni balozi, naweza kusema ule mradi umeenda mara mbili ya ulivyokuwa umeachwa na marehemu Magufuli. Mimi nimeenda kukagua mara nne. Kwa hiyo tusitengenezeane ajali. Na sisi kama kamati kwenye taarifa yetu, Mheshimiwa Spika, mtaisikiliza, mtaiona. Matatizo tuliyoyagundua sio mradi, ni wataalamu walimdanganya waziri. Sasa mimi nikisema mimi naomba nikotiwe mimi, na mtu akitaka kutumia hansard yangu, Mheshimiwa Spika, nina haki yangu kama mbunge, nisichukuliwe kwenda kutengeneza uzuri wa mtu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwathirika mkubwa sana wa mzee wa Mpina. Nikimwangalia Mpina na hotuba aliyoitoa, Mheshimiwa Spika, mimi basi yangu Mpina ameisizi mpaka leo inaozea kituoni. Ilikutwa na samaki tatu. Hebu angalia, samaki tatu.